Imezingatiwa. Kwa kutokana na muda wetu kuwa umekwenda, ta rush kwenda kwenye vitu ambavyo ni mwendelezo wa vile ambavyo mkurugenzi mtendaji wa Simba Mr. Imani ambapo alikuwa ameishia, ili tuweze kuona hiki kitu ambacho leo cha Simba Executive Network, jinsi gani partnership hii imeweza kufanyika na benki ya CRDB. Sasa hizi ni baadhi ya huduma zile ambazo tunasema wateja wetu wanazipata ndani ya benki ya CRDB, na ukiangalia zinakwenda kwa watu wa kada zote kuanzia watoto lakini mpaka wazee. Tuna bidhaa mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana ndani ya benki ya CRDB, lakini kikubwa zaidi, hii ni benki ambayo pia ni benki kongwe. Kama tulivyomsikia anasema Simba ilianza mwaka 1936. Kwa hiyo ukiangalia miaka hiyo tangu ilipoanza mpaka sasa, benki ya CRDB yenyewe ina miaka 28 tu tangu ilivyoanzishwa. Kwa hiyo ni benki kongwe, kwa hiyo inatakiwa kabisa, tunasema huku Simba ya CRDB ni nembo ya tembo. Kwa hiyo huwa tunasema huku Simba huku tembo. Ninaamini kabisa partnership hii ukiangalia maana yake ni wanyama ambao ni wakubwa, ni wanyama ambao ndio wanao wenye discipline kubwa. Kwa hiyo nazidi sana kuupongeza uongozi wa Simba kwa kuwa na foramu hii. Cha kwanza, ili tuweze kuonesha partnership hii inaweza kuleta manufaa gani kwa shabiki, lakini pia wamiliki wa timu hii ambao tumeweza kuzungumza hapa muda mfupi uliopita. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana muda mwingi tuweze kuielezea kuhusiana na Simba Executive Network Proposition ambayo CRDB imeweza kuingia mkataba pamoja na Simba ili tuweze kujua baadhi ya vitu ambavyo ni mwendelezo. Kwa hiyo sasa hivi tunajua kabisa kwamba tayari tuna mkataba wetu ambao tunafanya partnership na Simba, lakini tulikuwa tuna kadi tu za kawaida. Sasa hivi ameielezea ndugu yangu Imani kuhusiana na Platinum Cards, baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unavipata sasa hivi baada ya kuwa umelipa ile fee ambayo ameweza kuielezea milioni 1.5 kwa mwaka, ambayo unaweza kuilipa aidha kwa kipindi cha miezi mitatu mitatu, miezi sita au ukalipa mara moja kwa mwaka. Faida alizozitaja za jezi, kupata kwenda kuhudhuria michezo ile, kupewa VIP tickets na vingine kutoka CRDB, vitu ambavyo utaendelea kuvipata juu ya ile ambazo walikuwa amezielezea ndugu yangu kakangu Imani. Cha kwanza utakuwa una access ya hizi Premier Lounge. Tunajua CRDB ina matawi zaidi ya 250, lakini matawi yale ambayo yana hizi Premier Lounge yapo zaidi ya matawi 150. Kwa hiyo tunategemea mtu atakayekuwa na ile Platinum, ukienda kwenye matawi hayo ambayo tumesema zaidi ya 150, unatakiwa uweze kupata huduma ambayo ni ya haraka. Kwa hiyo tegemei kukuta na wewe pia umewekwa kwenye foleni. Unatakiwa uende uonyeshe kadi yako ya Platinum ili uondokane na ule usumbufu wa kukaa katika foleni. Lakini kwenye airport local lounges tunajua mara nyingi unaweza ukaenda kufanya checking kwenye airport zetu, lakini tunajua reporting time hizi mtu anaripoti na anakaa masaa mawili matatu kabla ya safari. Kwa hiyo ule muda utakuwa una access kwa kutumia kadi yako ya Platinum kuingia kwenye zile lounge, kwenda kupumzika, kupata vinywaji, kupata chakula kabla ya safari yako kuelekea sehemu nyingine ambayo utakuwa ukiifanya. Faida ya tatu, kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki utakuwa una uwezo wa kupata support moja kwa moja kutoka CRDB. Wateja wetu wa Premier wote wanakuwa dedicated RM ambaye utakapokuwa una kitu chochote unahitaji support kutoka kwao, unawapigia simu, wana uwezo wa kukusupport. Kwa hiyo tunategemea kabisa baada ya kuwa katika familia hii kubwa ya Simba Sports Club kuingia katika mahusiano haya na benki ya CRDB, tunategemea kabisa kwamba kila mmoja ambaye atakuwa ndani ya product hii ambaye tumeweza kuelezewa muda mfupi uliopita, basi atakuwa na uwezo wa kupata faida hizo.
Kuna international medical treatment referral ambazo zinakuwa offered by Visa. Mara nyingi tunakuwa umesafiri lakini unafika kwenye nchi nyingine huko unahitaji matibabu, kuweza kupata referral ya hospitali ambayo iko jirani na sehemu ulipo. Mara nyingi tunaishia kuuliza kwa mtu aliyoko jirani na yeye hawezi kukuelekeza sehemu kama hiyo, ila kuna hii huduma ambayo kwa kupitia kadi hiyo ya Platinum utakuwa una uwezo wa kupata referral service popote pale ambako utakapokuwepo na huduma hii, kwa sababu kadi zetu ziko pamoja na Visa. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba popote pale utakapokuwepo, tunajua Simba tunasema pia ni Simba ya kimataifa, kokote itakapokwenda kwa ajili ya kushiriki mashindano yoyote yale, manake tunaamini kadi yako ya Platinum itakufanya ukipata changamoto ya kiafya, basi kupitia Visa una uwezo wa kupata msaada. Kwenye Global Card Holder Assisted Service, hii pia kuna app ambayo baada ya kuwa umepata kadi ya Platinum, kuna app ambayo utakuwa una uwezo utaidownload, utakuwa naye kwenye simu yako. Vitu ambavyo ulikuwa unataka kujua sehemu uliopo, hizo launch, huduma nyingine ambazo card holder wa Platinum anatakiwa kupata hizo faida, una uwezo wa kuingia ikakuonyesha katika eneo ulilopo, lakini pia kitu gani una uwezo ukipata kwenye hizo launch ambazo ziko jirani na eneo ulipo. Kwa hiyo utaweza kupata popote pale. Kuna purchase protection by Visa, mara nunua vitu vyetu online sasa hivi. Kwa hiyo ukiwa na kadi ya Platinum ambayo inaonyesha CRDB pamoja na Simba Sports Club, manake utapata faida kwa wale ambao wananunua vitu vyao online. Kama kutakuwa kuna upotevu au kimefika kitu kikiwa kimeharibika, then ile damage cost itakuwa covered, utarudishiwa. Kama ni kitu kinaonyesha kabisa kwamba uliagiza laptop imeshakuwa dispatched, imeshafika Tanzania, lakini haijakufikia wewe uliokuwa umeiorder, then mwenye kadi ya Platinum utakuwa una uwezo wa kufanyiwa protection ya kurudishiwa kile kiasi ambacho ulikuwa umekitumia. Alieleza issue ya insurance. Hapa tunaelezea inaitwa cover insurance. Hii specific kwa wateja wote ambao watakuwa kwenye product hii ambao utakuwa unamiliki kadi ya Platinum, utapata hii huduma ya mpaka milioni 10. Kivipi tunaelezea milioni 10? Ni kwamba wateja wa Premier ikitokea amefariki mwenye kadi au mwenye akaunti anatakiwa apewe shilingi milioni 5, lakini kuna muda mwingine aliyefariki ni mwenza wako. Kwa hiyo kama ni aidha amefariki mume au mke, sasa ikitokea wote wawili mna akaunti, ndio maana tukaandika mpaka milioni 10. Kwa hiyo kama mke ana akaunti ambayo amepata kadi ya Platinum, lakini mume pia ana kadi ya Platinum, ikitokea janga lolote kalosababisha kifo, maana yake milioni 5 ya yule mmoja aliyefariki kwa sababu anamiliki akaunti, lakini pia aliyebaki kuwa ni mzima anakuwa amefiwa na mwenza wake, naye pia milioni 5. Kwa hiyo jumla utaona hapo ni mpaka milioni 10. Haina kitu chochote unachotakiwa kukilipa wewe, lipia ile fee ambayo alikuwa ameitaja mkurugenzi mtendaji, ile 1,500,000 itakuwa vitu vyote hivi viko ndani ya ile package. Lakini kwenye kufanya kutoa pesa katika ATM, tunajua wengine wote ukienda kwenye ATM unatoa tu milioni 1 au maximum milioni 2, lakini ukiwa na hii kadi utakuwa una uwezo wa kutoa mpaka milioni 15 kwa siku. Kwa hiyo kwa wale ambao wakisafiri wanakuwa wana changamoto ya kufanya miamala yao, kusema sasa hivi hebu tuongeze limit, ukiwa na hii kadi huhitaji kuongeza limit. By default inakuwa ina milioni 15 kwa siku. Hiyo ni kwa kutoa pesa taslimu, lakini kama unafanya manunuzi ya online ni mpaka milioni 30. Utakuwa unapewa access ya internet bank kipindi ambacho wewe utakuwa unahitaji na ni unlimited. Kuna Simba Cubs, tunajua huu ni mwendelezo, tumeona kwenye picha zilizokuwa kwenye presentation ya mkurugenzi mtendaji alionyesha shabiki wetu ambaye alikuwa yuko na mtoto. Kwa hiyo watoto pia tuna akaunti ambao wao watafunguliwa akaunti za watoto, lakini specific Simba Cubs kwa ajili ya vijana ambao tunaendelea kuwakuza. Hawa ni washabiki wa Simba, kwa hiyo lazima tuanze kuwajengea msingi huo tangu mwanzoni. Kwa hiyo na wenyewe utakuta katika hiyo watakuwa wao wana normal Visa cards Tofauti na ile ambayo nilikuwa naikielezea, ile ni specific kwa ajili ya executive kama ambavyo imeweza kuelezwa. Kwa hiyo watakuwa wanaweza kupata cashback. Kuna muda tunaweka kampeni, ukinunua kitu tunakwambia kuna discount, utarudishiwa labda asilimia 10 au 5, na tutafanya mara nyingi sana kwenye mashindano ambayo tunajua leo Simba anacheza na timu fulani, tutasema atakayenunua kwa kupitia kadi yake atapata punguzo ya tiketi zake. Kwa hiyo tutakuwa tunafanya hivyo ili kuhamasisha watu wengi waweze kuona faida ya kumiliki hizi account. Kwa hiyo wote watakuwa na uwezo wa kufanya malipo ya online kupitia hizo point of sales kwenye ATM, lakini pia kufanya online zile transaction, wana uwezo wa kufanya hata kutumia kadi za watoto. Kwa watoto utaona tumeandika hapo cover insurance milioni 2 kwa sababu hatutegemei awe ameoa au ameolewa. Kwa hiyo yeye kama ikitokea bahati mbaya ukawa kuna tukio kama hilo limetokea, then kiasi ambacho utakipata kama kwa wateja wale ambao tunajua mpaka sasa hivi wana zile za kawaida ni no debit card ambazo sifa zake kila mmoja anazijua, hazina zile benefit za kupata faida zaidi ya ambacho tulikuwa tunakipata hapo awali. Kwa hiyo kikubwa kwa leo ilikuwa ni kwa ajili ya executive product na ninawashukuru sana. Unajua Simba wanasema nguvu moja, ukiwa na CRDB tunasema tuendeleze nguvu moja. Asanteni sana kwa kunisikiliza.